Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo mkubwa ambao tumetoka kuushuhudia siku ya jana ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha miamba ya soka nchini Tanzania. Yaani hawa ni mabingwa mara tatu wa Ligi Kuu Tanzania Bara mfululizo, Simba Sports Club wakimenyana na timu ya soka kutokea katika nchi ya Sudani, hasa wengine ni Al Hilal, ambapo tumeweza kushuhudia mchezo safi ukipigwa katika dimba la Mkapa na tumeweza kushuhudia Simba wameweza kuibuka na ushindi wa goli 4-1, na tumeona Simba siku ya jana mfungaji alikuwa ni Larry Bwalya, ambapo aliweza kushinda goli la kwanza na kuibuka nyota wa mchezo, man of the match. Lakini kwa upande mwingine tukamshuhudia mchezaji anayefahamika kwa jina la Perfect Chikwende, mchezo wake wa kwanza akaweza kushinda bao, kwa sababu tumeona Perfect Chikwende ameweza kujiunga na Simba Sports Club akitokea Platinum ya Zimbabwe. Lakini kwa upande mwingine, moja ya vitu ambavyo viliweza kuwafurahisha watu wengi ni ujio wa mchezaji Bernard Morrison BM3, mzee wa kukera. Kama unamkubali Bernard Morrison, gonga like hapo chini. Vile vile kama unaikubali Simba Sports Club, gonga like hapo chini, alafu tuambie unamkubali Morrison kwa asilimia ngapi na jana amekufurahisha vipi Morrison. Lakini fahamu siku ya jana Bernard Morrison aliweza kuingia dakika ya 67 akichukua nafasi ya Francis Nyambura Kahata. Baada ya kuingia mchezaji BM3 mzee wa kukera, basi aliweza kucheza safi, na siku ya jana huenda Bernard Morrison angeibuka nyota wa mchezo kama sio Larry Bwalya ya kuonyesha ufundi wake. Lakini kwa upande mwingine tumemshuhudia Morrison aliweza kusababisha mabao matatu na kuisaidia Simba kuibuka na ushindi wa goli 4-1, na tukamshuhudia Morrison aliweza kushinda mabao mawili ndani ya dakika 3, yani dakika 89 na dakika ya 90 Morrison akaweza kushinda mabao mawili na kuisaidia Simba kuibuka na ushindi wa goli 4-1. Na goli la Perfect Chikwende, Morrison yeye ndiye aliyepiga shuti na kupiga shuti kipa akatema, kisha Perfect Chikwende akamalizia. Na ukiangalia magoli ya Morrison ni ya viwango vya juu. Sasa unavyoambiwa, baada ya mchezaji Bernard Morrison kushinda siku ya jana, tumeona kuna maswali mengi yameweza kuibuka juu ya watu kuhusiana na issue ya kesi yake kule CAS, na tunaona Morrison kwa upande mwingine mchezaji ambaye kwa sasa Simba wanaamini watamtumia katika mashindano makubwa. Sasa unaambiwa kupitia kwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara de la Bosi, cha kwanza aliweza kuwaposti viongozi wa Yanga kupitia ukurasa wake wa Instagram akimwonyesha Fredrick Mwakalebela, bila kumsahau Hassan Bumbuli ambaye ameweza kufungiwa kwa sasa kutokujihusisha na mambo ya soka kwa muda wa miaka 3. Na baada ya kuposti akaandika ujumbe unaosema hivi: siku ya Jumaa, siku ya Alhamisi kesi ya Morrison itafufuka, hatutakubali kabisa. Ila Morrison anawapatia sana utopolo na nikistaafu yeye ndiyo msemaji atakayenirisi. Umeona eh? Lishaisha hilo au mnasemaje wana Simba? Piga kelele kwa Busha ake Bernard Morrison. Lakini ukiachana issue hiyo tena, Haji Manara akaweza kuandika ujumbe mwingine unaosema hivi: Ben, na kuhakikishia as long as unacheza Simba hakuna wa kufanya lolote nchi hii. Kama wao wananchi, sisi Simba ndio wenye nchi, tutakuprotect kwa gharama ya juu cause tunajua wanachokitamani ni anguko lako. Wewe ni star na big player, na kuhakikishia tutakulinda, au kama vipi waende tena kasi au kuf ya Lipumba BM3. Hayo ni maneno mazito ya Haji Manara de la Bosi akimsifia Bernard Morrison. Vile vile tunaona ameweza kumwambia kwamba watamprotect kama ikitokea timu ya Yanga basi watataka kumfungia, kwa sababu tunaona mchezaji Bernard Morrison kuna kesi yake inasikilizwa kule kasi, na tuweza kumshuhudia aliweza kufungiwa kuto kujihusisha na soka katika klabu ya soka ya Simba katika yale mashindano yanayotambulika, na aliweza kufungiwa kwa muda usiojulikana mpaka pale kesi yake itakaposikilizwa. Lakini kwa upande wetu tumeshuhudia siku ya jana BM3 aliweza kucheza, kwa sababu ukiangalia zile ni mechi zilizoandaliwa na Simba na zitambuliki na shirikisho la mpira wa miguu duniani, bila kusahau Afrika, yani FIFA na CAF. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Yanga huenda wakaamka tena kwenda kulifuatilia sakata la Bernard Morrison, kwa sababu tunaona Morrison anaweza kujiunga na timu ya soka ya Simba akitokea Yanga na usajili wake ulikuwa na utata mkubwa sana. Siku ya jana kocha mpya Didier Gomes aliamua kumchezesha Bernard Morrison na ameweza kuona utamu wa Morrison. Si kwa mara ya kwanza tunasema hii ndiyo mechi bora kwa mchezaji Bernard Morrison tokea ajiunge na klabu ya soka ya Simba atoke katika klabu ya Yanga. Tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi swala la mchezaji Bernard Morrison na maneno alosema Haji Manara. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.